Mashambulizi makali ya Israel dhidi ya Hezbollah yamesababisha vifo vya watu 492 siku ya Jumatatu nchini Lebanon, wakiwemo watoto 35 kwa mujibu wa mamlaka ya nchi hiyo ambayo ilikumbwa na siku yake mbaya zaidi katika takriban mwaka mmoja ya mapigano kati ya pande hizo mbili kando ya vita huko Gaza. Mashambulizi ya Israel yameendelea usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne. Kutokana na hayo, Ufaransa imetoa wito kwa kufanyika kwa mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Pamoja na karibu watu 500 wakiwa wameuawa na zaidi ya watu 1500 kujeruhiwa siku ya Jumatatu pekee, ndiyo idadi kubwa zaidi ya vifo nchini Lebanon tangu vita vya mwaka 2006 kati ya Hezbollah na Israel. Pengine ndiyo siku mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa vifo kama hivyo nchini Lebanon tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Jeshi la anga la Israel limeendelea na mashambulizi yake dhidi ya Lebanon usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne. Taifa hilo la Kiyahudi linadai kulenga maeneo 1600 ya Hezbollah katika muda wa saa 24. Walebanoni wanakimbia kusini mwa nchi ili kuepuka milipuko ya mabomu. Kuhama kwa watu kutoka kusini mwa Lebanon na uwanda wa Bekaa kuliendelea usiku kucha. Misururu mirefu ya magari imeendelea Beirut na miji mingine ya Lebanon. Kevin Sewe, Mwanzo TV.